Yeye kwa taarifa tulizozipata nilipokuja hapa nilikuta kwamba mkewe amekufa na mkwe wakati nafika hapa. Sasa wakasema yeye haonekani, lakini baada ya muda kidogo nikasikia kwamba wananchi kuna maeneo walimpata na yeye wamemuua, ila sijaenda kushuhudia, ila kwa taarifa zilizopo ndo hivyo kwamba na yeye wamemuua. Hili eneo ndo tukio lilipotokea. Kwa hiyo hapa ndani ndo maiti zote mbili zilikuwepo, maiti ya mkewe na mama wa mkewe, zote zilikuwa hapo ndani. Kwa hali inavyoonekana, kifaa kilichotumika nahisi ni kitu chenye ncha kali, yawezekana ikawa ni kisu ndo kimetumika. Ndio maana unaona hapo ndani unaona kuna damu nyingi sana zimemwagika. Kwa nafikiri ni kifaa chenye ncha kali. Sasa hatuelewi kwa sababu ni jikoni huko, yawezekana kuna kifaa kinachotumika labda katakata vitunguu, labda ikawa kisu, hatujui, labda alikuwa nacho mkononi mwake, hatujui, lakini ni kifaa chenye ncha kali ndio kinachosadikika kufanya hayo mauaji.
Mtu alipigia simu akauliza nyumbani umeachaje? Sasa nimeacha tu vizuri. Na asubuhi mimi sijaonana na wazee. Mzee tu mimi nilikuwa ndani, mzee alikuja pale ambapo sehemu tunalaga pale. Akawa anamuita mdogo wangu yule. Akasema leo unaenda kanipokee kuchunga leo. Dogo akaongea na dogo pale. Mimi nikaacha nikachukua maji nikaenda kuoga kule. Anakuja hapo anambia babako kila siku ananinyanyasa ananitukana. Na nimewahi kusolve matatizo mengi sana hapo. Nimesolve sana matatizo ya kifamilia. Na kuna siku moja jana nilikuja tena nikapokea lalamiko tena. Nikasema nitalisolve hili.
Kabla huja.
Ni huwa anamfuatia yani hususan tuseme wivu wa mapenzi. Wivu wa kimapenzi.
Lakini nami nakaa mbali. Wakaniita hivi, nimekuja na kumuona sikumuona. Nimekuta tu wamekisha kufa hawa. Sikujua. Wakapiga nani simu. Watoto akasema huko, anasema kaka yako ameua mke wake na mke wake. Basi nikatoka ninakimbia tu. Sema hivi wamemuua huko kwenye polini. Wamesema wamemuua, wamemuacha kwenye bululu la ng'ombe. Ndio huko yuko.